Katika kuchagua kwetu ni lazima tuzingatie kuwa tunayekwenda kumchagua, tunakwenda kumchagua mtu sahihi kwa ajili ya kuwakilisha majimbo yetu na kata zetu. Na niwakumbushe labda muasisi wa chama chetu hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kusema kwamba unapomchagua kiongozi, nadhiri yako na moyo wako na ukweli wako uridhie kwamba huyu ninayekwenda kumchagua ni kiongozi sahihi. Lakini changamoto tulionayo sasa hivi, kuna watu ni madalali, ni watu wanalipwa, makuadi, machawa ambao wanatumika na kushika akili za baadhi ya watu wetu. Hawa watu wako radhi kukinadi kibaya kuwa kama kitu kizuri. Hawa watu wakishalipwa ujira wao wako radhi kunadi kidhaifu kama ni kitu imara. Na hiki mara zote kimetusababisha kupata viongozi wabovu, na hatimaye maendeleo yetu Songea na mkoa wa Ruvuma yakawa nyuma. Lakini si tu Songea, hata baadhi ya mikoa na maeneo tofauti. Kwa hiyo rushwa imekuwa inasababisha kwa kiasi kikubwa sisi kupata viongozi wabovu. Lakini ukiachana na rushwa, kuna baadhi ya viongozi wanatengeneza mitandao wakiwa na malengo yao ya kisiasa. Watakwenda mkoa huu, watapanga wabunge, watakwenda mkoa huu, watapanga wabunge, watakwenda wilayani, watapanga viongozi wa halmashauri, na lengo lao kutengeneza mitandao yao kwa ajili ya malengo yao ya kisiasa. Sasa naomba niwaambie ndugu zangu, hata hapa kwetu Songea na mkoa wa Ruvuma hayo mambo yapo. Hawa watu wako wanafanya kazi kwa ajili ya mabwana zao, hawafanyi kazi kwa ajili ya kuwatumikia ninyi. Wanaweka kwa mtandao, hapa mjomba akae hapa awe mjumbe, hapa mjomba sijui akae hapa binamu awe diwani, hapa shangazi awe mbunge, hapa kaka awe mwenyekiti, mdogo awe nafasi fulani. Ni ubinafsi umewajaa kwa kiasi kikubwa sana. Ubinafsi umewajaa kwa kiasi kikubwa sana, kiasi kwamba hata jioni wanapokutana kwenye vikao vya familia kula chakula pamoja, unaweza kudhani hiki ni kikao cha madiwani ama kikao cha wabunge ama ni kikao cha viongozi. Dada diwani, mama mjumbe sijui wa nini, mtoto sijui kiongozi wa nini, huyu mbunge, huyu mbunge, kila mtu ni kiongozi kwenye familia moja. Nafasi hizi za uongozi ni nafasi za uwakilishi wa watu. Kama familia moja anaweza kutoka kiongozi, hakuna sababu ya hiyo familia kutoa lundo la viongozi, kwa sababu hao watu wa familia hiyo wanaweza kutoa maoni kwa huyo mwenzao aliyekuwa mwakilishi. Hivi kama mimi mume nakuwa mbunge, kuna haja ya mke wangu kuwa mbunge? Manake kama ana maoni Anataka yafike bungeni, anaweza kuniambia chumbani mimi mume wake nikayafikisha. Mimi nikiwa diwani, kuna haja ya mke wangu naye kuwa diwani? Itakuwa ni tamaa na ubinafsi wa hali ya juu sana, kwa sababu tayari kuna uwakilishi. Na wanasema ukishakuwa mume na mke nyinyi ni mwili mmoja, manake tayari nyinyi familia yenu tayari ishaenda bungeni, ishaenda kwenye udiwani, ishakuwa kwenye wenyekiti, ishakuwa kwenye nafasi mbalimbali. Sasa huu ni ubinafsi wa hali ya juu ambao unakwenda kukififisha chama chetu kwenye kuongeza wanachama, kwa sababu